Kuanzia tarehe 21 wa 6 2022 hadi tarehe 4 mwezi wa 7 2022, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani limefanya misako na operation na kufanikiwa kukamata au kuokoa vitu mbalimbali kama ifuatavyo. Betri 8 za sola ambazo zilitolewa kwenye hizi nguzo, vipande 8 vya nguzo za taa zilizokatwa ambazo ndio hizi hapa, boksi la kutunzia sola na kisu, boksi la kutunzia sola ndio hili hapa, nyaya za kupitisha umeme za aluminium ndio zile pale kama mnavyoziona, televisheni 2, bangi gunia 2 ambazo zilikuwa zinasafirishwa kutumia pikipiki namba DDL MC 223, puli 9 na kete 187. Aidha tulipata madawa ya kulevya aina heroin kete 110 na pombe ya moshi lita 100, lita 43. Katika kazi maalum msako pamoja na operation mbalimbali limkamata mwanaume mmoja miaka 48 mkazi wa Makambako Iringa akisafirisha mirungi bunda 150 zenye uzito wa kilogramu 70 kutoka wilaya ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Mtu huyo alikuwa anaelekea Tunduma wilaya ya Momba mkoa wa Songwe kwa kutumia gari namba T 254 DDY aina ya Toyota Ipsa. Utaiona iko hapo nje. Soga Kibaha mkoa wa Pwani, mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 5 Mzigua, mwanafunzi wa chekechea, alimwagiwa mafuta ya kula ya moto na mfanyakazi wa ndani aitwaye Rehema anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 14 hadi 15, mkazi wa Mboyo wilaya ya Polisi Chalinze, na kumjeruhi usoni na sehemu za mikono. Katika tukio hili baba mzazi wa mtoto huyo amekamatwa kwa kosa la kumtorosha mtuhumiwa aliyetenda kosa hilo ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani.